E bana, mji ushakuwa mzito huu na mambo yanazidi kuwa mengi. Hatimaye Ali Kiba ameingilia ishu ya Forbes, lakini zaidi yeye ameenda kwa upande wa Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond Platnumz alilalamikia Forbes kiasi fulani hivi kama alimind kwa kutoa takwimu ambazo sizo kabisa zilingani na utajiri wake kwa namna moja ama nyingine. Alilalamikia Forbes, lakini kama tunavyofahamu ile takwimu ama ile list haikutolewa na Forbes, ilitolewa na website ya Things to Know. Lakini ndo hivyo Diamond Platnumz alivyocheki akaona hapana kabisa, mimi hauwezi ukaniweka 28 kati ya wasanii matajiri Afrika, kati ya wasanii 30 mimi niwe namba 28, ina maana wa pili kutoka mwisho. Akailalamikia sana. Sasa Ali Kiba bana amekuja na lake kupitia Twitter yake huko, ametweet anasema bana, wewe haina haja ya kutuambia una utajiri kiasi gani, kwani wao hawaoni? Ina maana mtu mpaka kuandika pale jua kwamba amesearch, amefanya research zake, kila alichokiandika pale anakielewa, kwa sababu website ama I mean, kama unavyofahamu ukubwa wa Forbes, lakini pia hata hiyo Things to Know hawezi wakafanya kitu cha kufanya nini cha kurashia rashia tu, huwa wanacheki sana kwa majicho mengi ama kwa jicho la tatu ndo wanaweza kutupia pale. Sasa design fulani hivi kama Ali Kiba anamponda nani? Anamponda Dai kwa namna moja ama nyingine, anamwambia kwamba hakuna hata haja ya kuelezea hayo mambo, na wenyewe wameona hiko, ndio maana ameandika usijitetee na mambo mengine kama hayo. Ngoja nisiongee sana, nikupitishe kwenye ujumbe wake ambao ameuandika hivyo kupitia Twitter yake. Ameandika hivi: Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Unaona, kwa ndivyo alivyoandika. Unaona, akimaanisha kwamba Sadala kwa mujibu wa watu wanasema ni jina jipya la Diamond Platnumz. Unajua mimi sasa nilivyoona hii Sadala nikajiuliza sasa Sadala ni nani? Lakini kumbe ndio Diamond. Na maana Ali Kiba ameandika ujumbe kwa Diamond, anamwambia Diamond, nisikilize. Kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako. Sasa watu ambao wanajidanganya kuwa yeye ni wenzake ni wale masta wengine ambao wamemzidi kwenye listi. Unaona, yani wale ambao walikuwa kwenye listi. Tunafahamu kwenye ile listi walikuwepo wasanii wengi sana, hao 20 na ngapi? 29, na maana yeye kama ni wa 30. Kulikuwa na Akothee pale, kulikuwa na Akon, kulikuwa na Davido, kulikuwa na wasanii wengi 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 sana wakubwa, lakini wengi sana kwenye ile listi walitoka Nigeria na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anasema kabisa kati ya watu ambao unajidanganya kuwa ni wenzako ama uko level nao moja na kudanganya watu wenye akili fupi, hakuna hata mmoja ametangaza na hela akaandikwa. Yani hao wote hakuna hata mmoja aliyesema mimi nina hela ndo akaandikwa. Unaona, kwa maana kwamba Forbes wenyewe ndo huwa wanaangalia. Yani wala haina hata haja ya kulalamika. Ukituambia una hela tunaamini inatosha. Wala wale wana akili ndefu, yani tuseme wale wana akili zao, unaona, huwa wanafanya nini? Wanafanya research, wanafanya nini? Kwa hakuna hata mtu aliyesema kwamba mimi nina hela alafu pale akafanya nini akaenda akaandikwa. Kwa anasema kabisa hakuna hata haja ya kulalamika, unaona, na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, huo ujumbe ukiufikiria kwa makini ni design fulani hivi ni kwamba anamwambia kabisa kwamba kile kilichoandikwa ni sahihi kabisa, kwa sababu wao wana akili, sio kwamba wanafanya kitu ambacho hawakijui au hawajakifanyia uchunguzi. Na unafahamu Forbes ni mara kwa mara huwa wanatoa hizo listi za matajiri, wasanii matajiri, lakini pia sio wasanii tu, yani kuna listi nyingi nyingi sana huwa wanatoa takwimu za hivyo yani na mambo mengine kama hayo, huwa wanafanya hivyo sana. Lakini hii hapa imeambiwa kwamba haijatoka Forbes. Forbes mwaka wa mwisho kabisa kutoa takwimu hizi ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi, sio 17 sio na ngapi, ila hii hapa imetoka Things to Know. Sasa Diamond Platnumz design fulani hivi hakupenda, unaona, na ndio maana akaandika kile ambacho amekipenda, aliandika Forbes. Yani muda mwingine inabidi musearch vizuri na mfahamu vizuri utajiri wangu kabla ya kuweka hizo takwimu zenu za kipumbavu za wasanii matajiri, unaona, na mambo mengine kama hayo, kwamba before putting me on your stupid richest African musician list, yani try to google me and know what I'm real worth of, yani vile, yani try to google me, yani jaribu kunichunguza, yani muda mwingine tafuta kunifahamu vizuri. Tafuta kunichunguza vizuri na kujua utajiri wangu uko katika level gani kabla ya kuniweka kwenye Kwenye hizo takwimu zenu za kipumbavu za wasanii matajiri Afrika na mambo mengine kama hayo. Watu wakawa wanasema Diamond ina maana umenyamaza muda wote huo alafu ndio uje kusema leo. Lakini pia aliambatanisha na zile picha zake ama video za kusaini na nilia za kusainiwa kwenye Warner Music Group, kwa maana ya kwamba kuwa yeye sasa ni msanii wa chini ya lebo ile ya ambayo inatambulika sana duniani. Kwa akaona ambatanishe na hivyo kwa sababu hawezi kuwa na utajiri ama hawezi kuwa mtu mkubwa kiasi hivyo mpaka kumuona kwamba yeye anafaa kuwa chini ya lebo yao alafu awe na utajiri ule ambao umetajwa na ile website ya Forbes, sijui Things to Know, ambapo utajiri wake kule ulitajwa ni kama milioni 5.1 kwa dola za Kimarekani. Kwa Diamond anakuambia kabisa yeye sio, lakini kwa upande wa Ali Kiba anakuambia bana Sadala, Diamond Platnumz wala haina haja ya kulalamika. Ukituambia kama una hela tunaamini inatosha. Wale wanakuwa wana akili ndefu, lakini pia kati ya hao watu wote wewe unajidanganya kuwa ni wenzako, yani wale wakubwa wakubwa wale. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alitangaza na hela alafu akaandikwa Forbes. Ni kwamba ina maana anadhihirisha kabisa kwamba hapa wanaangaliaga wenyewe, unaona. Kuna huyu mmoja akacomment akasema, ukiona hadi umechukua muda wako kuandika jambo kuhusu mtu fulani, anakusumbua sana moyoni mpaka unashindwa kuficha. Tatizo kijana wetu ana damu ya kunguni akijibu. Unaona? Kwa maana ya kwamba anamwambia Ali Kiba sasa kwamba yani imekukereketa moyoni ama imekuumiza na ndio maana umechukua muda wako kuandika haya yote. Na hapa mwishoni unajua amemalizia na ile mediocre. Mediocre ina maana ni nini? Ni ujinga. Yaani tuseme huo ni upuzi ambao ameufanya Dai, sijui ni vipi, sijui amemaanisha kitu gani, ngoja nisingie ndani sana, lakini kwake anaona ni kama ni upuzi fulani hivyo, unaona. Kwa hiyo huyu amemwambia hivyo kwamba yani ukiona umechukua muda wako hadi kuandika kuhusu mtu fulani ama kumuhusu yeye Dai, jua kwamba anakusumbua sana moyoni mpaka umeshindwa kuficha, umeamua kuexpose sasa ili kidogo utulie. Maana kuna wengine unajua jambo likiwakereketa, wakikaa nalo moyoni inazidi kuwakereketa, kwa bora walitoa inakuwa ni afueni kwao. Kwa hiyo anasema tatizo kijana wetu ana damu ya kunguni akijibu, kwa maana ya kwamba tatizo Diamond, yeye huyu sasa ni Tim Mondi, huyu ndo aliye comment hapa, anamwambia kwamba tatizo Diamond ana nini, ana damu ya kunguni ya kijibu, kwa maana ya kwamba hata alivyowajibu Forbes kule ndo akaonekana kama amelalamika fulani, ndio maana hapa kama design fulani vile Ali Kiba amezungumza kwa habari hiyo. Sasa hatujajua kama huyu Sadala ni kweli ni Diamond ama ni vipi, sijui Ali Sadala alizungumziwa ni yupi, lakini unapoangalia haya maneno yake ama unapoyatafakari vizuri haya maneno yake, ukiunganisha dots na zile post za Diamond Platnumz na ile list ya Forbes, unaona kabisa kitu ambacho kinaendelea hapa. Sijui amewaza nini mpaka kuonanilia hivyo, lakini alichokimaanisha kwamba wewe kama ni tajiri basi unaonekana tu. Lakini pia kwa kuwa zile ni website kubwa ama ni makampuni makubwa, kwa hiyo yanakuwa yanaelewa ni kitu gani anafanya. Japokuwa nao sometimes huwa wanakosea, lakini huwa hawaendi mbali sana na kile kitu ambacho unacho, hata kama ni wanakadiria, lakini huwa hawaendagi mbali sana. Lakini kwa listi hii hapa kweli kila mmoja alishangazwa kwamba Diamond kweli kuwa namba 28, alafu utajiri huo milioni ngapi, 5 hizo kwa dola za Kimarekani na point 1. Kila mmoja alishangazwa, lakini ndo hivyo bana, wamefanya yao wakaona ni iko hivyo. Tujajua labda mwisho wa siku Forbes nayo inaweza ikazungumza kwa upande wake, ama hiyo website ya Things to Know na mambo mengine kama hayo, kwa sababu naona kama issue inazidi kuwa kubwa hii. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya Ali Kiba naye kuingilia kati hayo mambo? Tuta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea basi kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.